Vitasa usiku wa pambano zito ambalo linazidi kuendelea. Tunatarajia tumuone bingwa nani. Je, mkanda utaangukia wapi? Utaangukia hapa hapa pambano inapoendelea ama utatoka tena nchi mipaka nje ya mipaka ya nchi yetu? Tupo na Mwakinyo, Hassan Mwakinyo, mmoja wa wapambanaji mashuhuri wanaozidi kufanya vizuri katika mapambano ya ngumi nchini Tanzania. Mambo vipi bro?
Poa sana.
Tumefurahi kuona uwepo wako siku ya leo.
Na mimi nimefurahi pia kwa kuwa mumeona uwepo wangu.
Bwana, tupate neno lako kidogo kuhusiana na pambano hili la leo linaloendelea hapa kwanza.
Kusema kweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii kupitia Azam, kwa udhamini mkubwa kutoka kwao. Tunamshukuru sana Mzee Tido kwa mapenzi yake na uungwana wake kulipokea hili swala, sio jambo dogo. Tuna imani kubwa sana na Tony. Kilichotokea kilitokea bahati mbaya na kukosea ndio kujifunza. Lakini mimi nina imani kubwa sana na Tony kwa sababu ni boxer ambaye ana njaa, ana shauku, ana hari, ana kiu ya kufika mbali, na ndio sababu zote zilizonifanya mimi kuja hapa leo. Kwa hiyo nina imani naye kubwa sana, na Watanzania tuwe na imani naye, tumpe moyo, ni wa kwetu, atafanya vizuri.
Pambano la kisasi linaenda kutokea hii. Je, mkanda utabaki tena hapa hapa nchini ama tutachukuliwa tena kwa mara nyingine?
Mkanda utabaki, mkanda utabaki. Sijajua kwa namna gani, kwa knockout, kwa technique knockout au kwa decision yoyote, lakini na imani mkanda utabaki kwa sababu watu walimzogoma sana dogo baada ya kupoteza pambano kwamba hivi na hivi. Kwa hiyo ile imetengeneza vitu kwenye akili yake, amejifunza na mimi hakuwezi kuharibika kitu. Itokee tu Mungu amepanga, sio riziki yetu sawa, lakini kwa mazoezi yuko sawa.
Yuko vizuri kabisa. Watu wategemee mafanikio kwa asilimia zote.
Yani mkanda utabaki, mkanda utabaki kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Bwana Hassan Mwakinyo, tumemisi uwepo wako sana sana. Tume kwanza na sisi hata ahadi zako.
Mimi kwa sasa bado, lakini washabiki zangu nitawatambulisha karibuni nini kinaendelea kutoka sasa, lakini kwa sasa tumsindikize kwanza dogo katika safari yake, amalize salama, alafu tutaona tunaendaje sisi.
Hivi tunatarajia kuvuka mipaka mbalimbali nchini Tanzania na mapambano, na umekuwa ni bondia mwenye kufanya vizuri sana katika upande wa Tanzania. Unatuahidi nini kama Watanzania katika mapambano yajayo kwanza?
Mungu akipenda tutafika viwango vikubwa. Yani hilo ndo nina imani nalo sana.
Asante sana.
Asante sana.